Juma hili tumeendelea kujifunza au tunaendelea kujifunza kuhusu lile ambalo tulikuwa tumekuwa tukitafakari kwa muda mrefu kidogo. Ni kati ya mada ambazo tumekwenda nazo au tumekwenda nayo kwa muda mrefu, lakini kimsingi ukitazama hili utagundua kwamba ni mada nyingi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni mada nyingi ndani yake, na kila mmoja, pamoja na kwamba tumejaribu kuzigusagusa, tumejikuta pia kwamba yani hatuwezi tukamaliza, tunadonoa donoa hata kwenye hayo maeneo. Sasa somo letu ni kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kanisa au nje ya kuta za kanisa. Kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Discovering and cultivating excellence in marketplace ministry. Lengo la somo kama ambavyo tumekuwa tukirudia rudia ni kupata nafasi kama kanisa tujitafakari kuhusu wito wetu wa utume mkuu au agizo kuu. Je, tumeitwa tu kufanya huduma hii ndani ya majengo ya kanisa? Je, ndio kweli tulichoambiwa? Ile Matendo ya Mitume 1:8 nasema, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Yuda, Samaria, hata misho wa nchi. Kwa hiyo unaona kabisa tokea baada ya mtu kutupa jiwe kwenye maji. Nadhani wewe unaona, tupa jiwe kwenye maji, nenda kwenye kisima au chukua ndoo, alafu lilipoangukia jiwe inakwenda inakwenda inakwenda. Hili litakiwa iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unapiga pale then mawimbi yale yalitakiwa yatoke pale yalipoanzia. Sisi tumea contain mawimbi, tumedefine mipaka ya mawimbi yale ya Injili. Kwa hiyo athari yetu imekuwa ni ndogo sana, lakini pia baada ya muda mrefu sana tuliowafikia pengine ni wachache sana. Tulipokuwa tunatafakari moja ya masomo, nilitoa mfano, sio mfano, nilisema kwamba mwaka 2010 tumeandaa kongamano na lengo ilikuwa ni kukutana na watumishi kwenye kanisa au wana kanisa, kusema nao kwa habari ya mambo mbalimbali, lakini ikiwamo mada tulisema ni umuhimu wa kanisa, umuhimu wa kanisa au nafasi ya kanisa katika kuleta mageuzi, nafasi ya kanisa katika kuleta mageuzi. Na tulimaanisha mageuzi ya uchumi, tulimaanisha mageuzi ya kisiasa, tulimaanisha mageuzi ya kila kitu. Nilifanya na dada mmoja hivi, kafanyia pale Landmark. Ilileta changamoto kidogo kwa sababu ujumbe wake ulikuwa mzito. Si unajua kuna ule ujumbe unaupeleka alafu huna hakika kama ukitoka hapo unaweza ukakuta karandinga linakusubiri kukupeleka Segerea. Mwaka uliofuata, mwaka 2011, 2010 kwa sababu ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka 2011 ilikuwa ni miaka 50 ya taifa. Kwa hiyo tukafanya tena mzunguko kwenye makanisa mbalimbali, peleka barua, kaomba platforms na venue. Kwanza tulifanya sehemu moja, watu tukawa Anglican ya Kipentekoste, kwenda kusema habari ya yubile miaka 50 kuwekwa mahuru, kwamba kama kanisa tunakwenda kwenye miaka 50 kibibilia.
Kibiblia. Tumekiongelea wakati tunaongelea mambo ya rasilimali. Kila ambacho kilikuwa kimepotezwa kwenye mwaka wa 50 kinatakiwa. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kupata ufahamu na kufanya maombi ya kinabii. Kufanya maombi ya kinabii kwa ajili ya nchi na taifa la Tanzania. Na kati ya maombi ambayo tulifanya yalikuwa ni maombi kuhusu rasilimali za nchi mwaka 2011. Mwaka 2013 nilihudhuria kongamano gesi na zilitolewa takwimu kwa habari ya sayansi ya mafuta na gesi. Mmoja wa watoa mada akasema katika historia ya dunia au katika uzoefu wa kutafuta gesi, exploration, katika kila visima 100 vinavyochimbwa ukitafuta gesi, kiwango cha mafanikio, success rate, ni visima 9. Yaani ukidrili mara mashimo 100 unatafuta gesi, utapata mashimo 9 yenye gesi. Akasema tulichimba mashimo 39 na yote yalikuwa na gesi. Kwa hiyo ilikuwa ni success rate ya 100%. Ingawa hayo yote na sasa zikaingia siasa, sio kila shimo la gesi unaweza ukawekeza kuchimba gesi. Sijui kama unaeleweka eh? Yaani unaweza ukaenda huko ukakuta kumbe ni debe humo ndani, ukachukua hilo debe likaisha, au uka extract ile gesi baada ya mwaka mmoja miwili kaisha. Wakati ule uwekezaji huwa ni gharama sana. Kwa sasa zikaingia siasa pale. Nadhani pia kati ya changamoto ambazo tulikutana nazo ni siasa kuingilia utaalamu. Lakini ninachotaka kusema, angalau hata ile success rate kwamba umechimba mashimo 39 kutafuta kama kuna gesi na mashimo yote 39 yana gesi, pengine labda 10 au 11 ndio ungesema sasa haya hata nikiwekeza labda gesi yake ni miaka 10 au kadhalika. Mimi niliamini au sisi tuliamini, tuliomba kwamba yalikuwa ni maombi, majibu ya maombi ya kuwekwa mahuru. Kitabu cha Walawi sura ya 25 tuliisoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba bado tuna nafasi kama kanisa kufanya zaidi. Tunafanya zaidi ni vizuri, lakini tunafanya zaidi. Wakati ule nikasema au tulitoa takwimu kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012 Watanzania mwaka 2002, sio 2012, 2002 Watanzania walikuwa kiasi cha milioni 32 kwa mujibu wa sensa ya taifa ya mwaka 2002. Kwa mujibu wa database moja ya mtu anaitwa Joshua, ana takwimu za watu duniani. Ukitafuta Wapare itakuonyesha Wapare Tanzania ni wangapi, Wakristo ni wangapi, Waislamu ni wangapi, Wapentekoste ni wangapi, Wakatoliki ni wangapi. Takwimu kidogo za ajabu hivi. Kahesabuje sijui mimi, lakini anatoa takwimu. Sasa katika ile database akaonyesha nikawa interested na Tanzania kwa sababu huko ndiko nilikotumwa, ndio Yerusalemu yangu. Wasukuma by then, wakati wa Tanzania wakiwa 32 milioni, Wasukuma walikuwa milioni 6. Waliofikiwa na Injili ni 30%. Sio naeleweka? Yaani ina maana Wasukuma 4,000 walikuwa, yeye alisema wale wanaoabudu dini nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaona kiwango cha Injili yani Tanzania kikoje. Ile mikoa ya pwani, ukanda wa pwani, Tanga, Dar es Salaam, Mtwara, Lindi, kiwango cha Ukristo ni 10%. Kwa hiyo 90% ni Waislamu. Kwa hiyo unaweza ukaona, yani ukikaa sasa ukarudi kwenye takwimu, unaweza ukaona hivi tumefanya sawa sawa Injili.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini mimi siku zote huwa ninasema au naongea kitu kimoja. Tukija hapa tu chuoni, na huwa na challenge wanafunzi kwamba okay, ni vizuri tunakwenda Lindi, sawa, ni vizuri tunakwenda Morogoro, lakini vipi hapa? Bwana Yesu asifiwe. Tukija kwa kiwango kile kile, yani tukichukua ratios by statistics, tukileta takwimu zile hapa na tukaanza kuzitazama na kuzifanyia kazi zile takwimu kulingana na ile database, sawa, kulingana na ile database. Chukulia mbali tuchukue zile takwimu tunazoaminishwa, sawa? Kwa sababu karatasi ya sensa haina sehemu ya Mkristo na Muislamu. Kwa hiyo sensa haitakaa ikwambie Wakristo ni wangapi na Waislamu ni wangapi. Mahubiri yanaweza kaonekana ni ya kibaguzi, lakini naelewa kwa nini serikali inafanya vile. Once dini moja ikijua kwamba sisi ni 70% inaweza ika dominate nyingine. Kwa mawazo ya kitawala hilo linaweza likawa zuri, lakini kwa mawazo okay, nikiwa mtawala, hata mimi nikiwa rais sitacheza na huko sehemu, sawa. Lakini nikiwa Mkristo ninaweza nikaanza kutafakari kwamba hivi sisi pamoja na kwamba tuko 80% tumefanya nini? Sijui kama naeleweka eh? Yaani kulingana na idadi hii, je, athari tulioleta, impact tulioleta ni sawa na idadi yetu? Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Niko sensitive kidogo kwa sababu hilo ni eneo pia si jema sana kuliongelea kishabiki kidini au kiimani, kwa sababu ni eneo sensitive. Lakini lengo langu ni kusema na kanisa kuona potentials, kuona nafasi tulio nayo na advantage, faida tulio nayo kulinganisha na wengine. Sasa chukulia tu kwamba tuko 50-50, si ndio? Chukulia tuko 50-50. Hawa 50, sisi 50. Which means kama tuko 50-50, then kwa idadi ya wanafunzi ambao wako chuo kikuu cha Dar es Salaam sasa hivi, achilia mbali Ardhi University na kadhalika, achilia mbali huko chuo kikuu cha Dar es Salaam, admission yetu ni 44,000 undergraduate, degree ya kwanza. Kwa nusu yake, kwa kama tunachukua na zile takwimu zetu sasa tunazoambiwa tuko 50-50, kwa maana yake Wakristo ni 22,000, si ndio? By then kwenye zile takwimu zile, waliokuwa wanaongoza, dini iliyokuwa inaongoza kwa waumini ilikuwa ni kanisa Katoliki. Sasa ni zile takwimu za Joshua, database ya Joshua, walikuwa milioni 12. Walikuwa wanafuatiwa na Waluteri milioni 5,800,000. Walikuwa wanafuatiwa na Waanglican milioni 3.2. Makanisa ya Kipentekoste, pamoja na kwamba inaonekana kuna kanisa moja lina watu 10,000, 5,000 na nini, bado asilimia ni ndogo sana, wala haizidi 5. Ni wachache sana. Sasa chukulia sasa hizo idadi, si ndio? Milioni 12 jumlisha almost milioni 6 wa Katoliki. Ngapi? Si mchunguzi. 18 jumlisha 3 21. Sasa maana yake kati ya 32, 21 ni Wakristo, sio? Chukulia sasa hawa ambao ni wa CCT, wa CCT 5.8 jumlisha 3.2 ngapi? 9. 9 milioni 9 katika 32 ni asilimia ngapi ya ile 21? Yani nusu nusu, sawa? Almost 50%. Manake wanatakiwa wawe ni wa CCT. Kama hicho ndicho idadi ya Wakristo wanaohudhuria darasani, amini kanisani Jumapili ni wangapi? Sika naeleweka? Yaani maana yake ni kwamba tulitegemea kama kuna watu 20,000 walio hapa wamekuja, basi 10,000 wangekuwa ni dini nyingine. 10,000 ni Wakristo. Sawa? Na katika hao 10,000 asilimia 50 kama na moja ni Wakatoliki au la 52, lakini walau 40 wangekuwa ni wa CCT, sawa? Na kama ni asilimia 40, basi 40 ya 10,000 ni ngapi? 4,000. Nilisema siku moja hapa zamani tayari hapa tungetakiwa tubomoe. Kama hao wanafunzi wanaoripoti kila mwaka na walio mpaka fourth year au fifth year walioko chuo kikuu cha Dar es Salaam wangekuwa wanakuja ibadani, hakuna venue hapa ambayo ingetosha. Pengine tungekuwa na ibada 7 ili kutosheleza hao watu. Hoja yangu ni nini? Hatujafanya uinjilisti wa ndani, achilia mbali kwenda Morogoro, wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bado kuna kazi kubwa hatukuifanya, na tunapofikiri tunafikiri, sisemi ni mbaya, maana kule nako tusipokwenda nani watakwenda? Tunaona umuhimu. Alisema yule mchungaji wa wapi kule Songo Songo, yes. Yani bado ni jukumu na hatuwezi tukazifuta zile, lakini pengine tungeongeza nguvu ya uinjilisti wa ndani with minimal resources, au with no resources, yani bila kuhitaji sana, kwani kutembea mlango kwa mlango kwa mwanafunzi unahitaji tukuchangie mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Utaingia tu, utaingia wala uhitaji kuchangiwa. Kwa hiyo nasisitiza kila siku tunapotafakari hili somo kama kanisa, yani tuanze kutazama hili jambo kwenye dimension nyingine tofauti kidogo. Sasa jana tulikuwa tumetazama ile roho ya Jezebel, roho ya Jezebel. Tukasema ni kukataliwa na roho ya Jezebel, na tukaanza kutafuta au tulitazama kwa undani kuhusu hii Jezebel. Kwa kifupi, lengo, andiko letu kuu lilikuwa ni ile Ufunuo 2:2, Ufunuo 2:2. Lakini nina neno nawe wamridhia yule mwanamke Jezebel. Lakini nina neno juu yako, Ufunuo 2:20, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Jezebel, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Tulisema ile juzi, lakini kwa faida ya wengine tunapojenga msingi, kwa sababu tutakwenda kuingia kidogo huku. Sehemu ya kwanza kabisa katika Biblia tunapokutana na neno Jezebel. Siku hizi tuna Biblia kwenye simu zetu, na kwenye simu zetu kuna feature ya search, tafuta. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye Biblia lako ile la kwenye simu au kwenye kompyuta, alafu kasema search, nitafutie neno Jezebel. Itakuja pale na itakuonyesha limetokea mara 7 au mara 8, alafu limetokea wapi, yani kwenye mistari gani, labda kwenye kitabu gani, kwenye Injili, kwenye Ufunuo na kadhalika. Sasa kwa mara ya kwanza kabisa Jezebel anatajwa kwenye kitabu cha Wafalme, ikielezwa anapokuwa ameolewa na mfalme Ahabu. Ameolewa na mfalme Ahabu. Tulisema hayo kule mwanzo na hatutayarudia. Lakini kitu cha msingi tulichosema ni jambo moja, kwamba Jezebel halisi ni roho. Jezebel halisi ni roho, kama ambavyo Eliya halisi ni roho, kama ambavyo Eliya halisi ni roho. Wote tunajua Eliya alikuwa nabii, akafanya huduma yake, na alipomaliza alichukuliwa kwenye mawingu akapotea huko, sijui amekwenda wapi, lakini alichukuliwa. Wote tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kuchukuliwa, tunajua kwenye kitabu cha Malaki, kwenye kitabu cha Malaki kinasema Ni lazima kwanza Eliya aje kabla ya Masihi kuja. Lazima Eliya aje kabla ya Masihi kuja. Na ikasababisha sasa hata wanafunzi wamuulize Yesu wakati alipoanza kujitambulisha kwamba yeye ni ndio Masihi. Wakamuuliza, sasa kama wewe ndio Masihi, tunajua maandiko yanasema Eliya lazima aje kwanza, mbona hatujamuona Eliya? Kwa hiyo wewe umetokea wapi? Malaki 4:5. Malaki 4:5. Bwana Yesu asifiwe. Malaki 4:5, Biblia inasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile iliyo kuu na kuogofya. Bwana Yesu asifiwe. Kithiolojia na hata kwenye upangilio huo unaouona wa vitabu vya Biblia, kitabu cha Malaki ni kitabu cha mwisho kwenye Agano la Kale. Kwa nini kitabu cha mwisho? Ni kitabu cha mwisho ukisoma hii Malaki yote ni sura ngapi? 4, 4 au 5, Kwa hiyo tunaweza ni sura 4. Nenda kakisome kwa muda wako. Ni mahala ambapo kwenye Malaki pia Mungu anawaambia wana wa Israeli zitakuja siku ambazo kuna njaa na kiu. Na hiyo njaa na kiu sio njaa ya chakula wala kiu ya maji, bali ni kiu ya neno la Mungu. Alikuwa akiwapa last warning, onyo la mwisho taifa la Israeli kwamba nimewapa neema ya kutosha. Tangu walipotoka Misri, walipotoka kule kwenye jangwa kuingia kwenye nchi ya ahadi, kuna mambo kadhaa yameendelea. Mungu amewapelekea wana wa Israeli waamuzi, hawakuwasikiliza. Badala yake wakadai mfalme, wawe na wafalme kama nchi nyingine. Mungu akawapa na wafalme, hawakuwasikiliza. Baadaye Mungu akaanza kuwaletea manabii, hawakuwasikiliza. Sasa kwenye kitabu cha Malaki, Mungu anawaambia nitawateketeza, nitawatelekeza, nitawatelekeza. Yaani maana yake nitanyamaza kusema na nyinyi, nitaachana na nyinyi. Kama ambavyo kwenye Agano Jipya pia anasema msimhuzunishe Roho Mtakatifu, msimzimishe Roho Mtakatifu. Kwa kuna kipindi Mungu huwa anaamua kukaa kimya. Kwa hiyo ukiangalia Mathayo 11:14, Mathayo 11:14, Mathayo 11 tuanzie no. Na tulilisema hili jana. Kwanza tuanze tu moja, Mathayo 11:1. Mathayo 11:1. Ikawa Yesu alipokwisha kuagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akasema akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na masikini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Mstari wa 7. Na hao walipokwenda zao, Yesu alianza kuwaambia makutano habari za Yohana. Mlitoka kwenda nyikani kutazama nani? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wavaao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme. Lakini kwa nini mlitoka? Ni nini? Ni kuona nabii? Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii. Huyo ndiye aliyeandikiwa haya, tazama mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako mbele yako. Amenukuu Malaki 3:1 kutoka kwenye Malaki 3:1, lakini maneno hayo hayo yanapatikana pia kwenye Marko 1:2, kwenye Luka 7:27 na kwenye Yohana 3:28. Mstari wa 11, amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote wa Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakaye kuja. Yohana 1:14. Huyo Yohana mnayemuona, mkitaka kukubali, huyo ndiye Eliya anayekuja. Maana yake anawaambia huyo aliyeandikwa kwenye Malaki 4:5 ndio huyu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yangu ni nini? Eliya halisi ni roho. Alikuwapo mtu physical akiitwa Nabii Eliya, akafanya wito wake, akatwaliwa na wingu. Lakini Malaki anakuja kutuambia atakuja tena Eliya. Na tunajua tena kuna wakati wakashuka Eliya, nani? Musa. Sasa ina maana huyu jamaa bado yupo yupo. Bwana Yesu asifiwe. Juzi tukasema roho ya Eliya ni roho ya kinabii ambayo wito wake, si mnakumbuka? Ujumbe, mjumbe, utume. Sio the messenger, the message, the mission. Sasa Eliya ni messenger au mjumbe ambaye ujumbe wake ni toba au watu kuwafanya watu warudie Mungu. Kwa hiyo wako maelia wengi kama roho sasa, au ziko, yani kuna instances, kuna wakati mwingi au watu wengi ambao walikaliwa na roho ya Eliya wakati fulani wakahubiri ujumbe wa toba. Na nikasema matokeo yake kila mahala mtu aliyekaliwa na roho ya Eliya akahubiri toba, matokeo yake ni yale yale aliyoyapata Eliya. Mwisho wa siku kutamani kufa, kukimbia. Tunakumbuka Yona, tunakumbuka nani hapa, hii tuliyoisoma yenyewe hapa Mathayo, mtu ambaye kule mwanzo alisema tazama mwana kondoo huyu ndiye, baada sababu kamuulizeni ndio yeye au, yani kuna kipindi ukishaingia tu sijui mauzinzi, acheni utakatifu, basi utapambana na roho ya Yezebeli. Tulisema yani ni counter spirit ya the prophetic spirit. Tumshukuru Mungu.